Morning, peoples. I am in Nairobi.
So ladies and gentlemen, kuna ule msemo ambao Waswahili wanasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Yani sasa hii tunataka kuongelea kuhusu Jomo Kenyatta International Airport. Ni moja ya airport ambayo imepata sifa mbaya sana, especially kwa vile ambavyo wana treat wafanyaji kazi na vile vile bado ambavyo wana treat wale wageni ambao wanaingia kwenye nchi, na vile vile pia vile ambavyo wana treat wenye nchi wenyewe, yani citizens of Kenya, vile ambavyo wamekuwa treated pale Jomo Kenyatta imekuwa moja ya sababu ile airport imepata kukashifiwa sana almost dunia nzima. Sio Wakenya peke yake ambao wanakashifu Jomo Kenyatta International Airport, lakini sasa imekuwa kama worldwide, most of people wanaikashifu kwa sababu ya zile tabia ambazo zinafanyika pale. Sasa kuna huyu msichana ambaye anajiita Stelz, she's a Somali lady, ni Msomali huyu msichana, na hivyo basi alikuwa anataka kusafiri kutoka Jomo Kenyatta International Airport kutumia ndege ya Kenya Airways ili kwenda zake kule London, England, ambao alikuwa anaenda kwenye kijiji fulani vile ambacho kinaitwa Middlesex County. Hey, ili jina lina uzushi lakini it is what it is. Kuna airport fulani pale ambayo inaitwa Heathrow ambayo iko ndani ya London, England kule, na ile kijiji ama ile county inaregelea inaitwa Middlesex County ambayo huyu msichana ambaye anaitwa Stelz ndio alikuwa anasafiri. So alikata tikiti yake kama kawaida, na alipofika zake Jomo Kenyatta ili apande ndege ama abiri ndege ende zake, alishtushwa na kuambiwa ya kwamba hawezi kusafiri ile siku na atasafiri baada ya masaa 72. Na alipoulizia sababu hakupewa sababu maalum, alielezewa yani ilikuwa hivi na hivi na hivi tu. So kwa pite pite zangu ama kwa uchunguzi wangu nilipokuwa nataka kuchunguza ni kitu gani ambacho kilimsababisha mpaka huyu mwanadada akakatazwa kuabiri ndege ile siku, ndio nikaja nikapata hino information ambayo nataka kukwambia, na bado ndo nikaanza kusema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tuko na hii kasumba ya kwamba Jomo Kenyatta International ni mbovu, Kenya Airways ni mbovu, haishughulikii watu wao sahihi vile ambavyo vinafaa. Lakini let me tell you that kuna sababu pia, there are some things ambazo zinaweza zikafanyika ambazo zikawa zina heri kwako na ambazo inabidi tuwape sifa pia kama Kenya Airways kwa sababu wamekusaidia kwa njia moja ama nyingine. So kwa pitepite zangu nilipoanza kuangalia kisa na sababu ya huyu msichana kukatazwa kuabiri Kenya Airways kutoka Jomo Kenyatta International Airport ili aweze kwenda ile Heathrow Airport ambayo iko London, hii ndio ilikuwa sababu. Sababu kuna moto mkubwa sana ambao ulitokea kwenye ile airport ya Heathrow kule London. Hivyo basi ile airport ya London ama ile airport ya Heathrow ikatoa ujumbe dunia nzima ya kwamba ndege zozote ambazo zinaelekea kuja Heathrow London kwa sahihi basi ziweze kutana na kurudi kule ambako zimetoka. Hiyo ndo information ya kwanza ambayo ilitoa ino airport ya Heathrow. Information ya pili ambayo ilitoa pia vile vile ilisema kwamba endapo kuna ndege ambayo inataka kukuja ama iko njiani sahihi, iko on the way coming to Heathrow Airport, basi hiyo safari ikatishwe haraka wepesi sana, kwa sababu hatutakubali kupokea ndege zozote zile ndani ya Heathrow Airport mpaka masaa 72. Na wakatoa sababu zao na kusema kwamba hey, bana, kuna moto mkubwa umetokea kwenye airport yetu, hivyo basi hatuko ready kuriski ndege ziingie hapa and something else zi happen, alafu tuonekane sisi ni wabaya. Moja ya ndege ambayo ilikuwa imetoka USA ambayo ilikuwa iko mawinguni tayari ilipata hino information na ikabidi igeuze ikakula U-turn na kurudi zake United States of America. Tumsikilize air hostess alipokuwa anatangaza ya kwamba ndege haiwezi ikaendelea na safari, hivyo basi itabidi irudi kule ilikotoka.
Some of you may have noticed on the TV screen, we have made a 180-degree turn. We are headed back to Charlotte. Let me tell you what's going on. There was a huge fire in the power substation at London Heathrow. The runways have lights, but there's no power at all the terminals, and they are not accepting flights into London Heathrow for the next 22 hours. Gatwick and Manchester were not accepting flights. Then they changed their mind and said they are accepting flights. But we are so far away from those airports that by the time we get to Gatwick or Manchester, there will be no room for our airplane because all the other airplanes are diverting to Manchester and Gatwick, and that's why we're turning to Charlotte. We will be on the ground In 3 hours and about 24 minutes.
So ladies and gentlemen, utaona wazi kabisa kwamba ino JKIA, I mean, utaona wazi kabisa hino Kenya Airways ilikuwa iko na sababu zake ambazo zimemfanya mpaka kukatisha wageni ama kukatisha wale wasafiri ambao walikuwa wanaenda zao London ile siku wakakatishwa. So huyu Msomali ama huyu msichana wetu hapa Kisomali alikuwa analalamika, anasema kwamba basi kama mmetukatisha ndege tusiende na mmetuweka hapa airport kwa masaa haya takriban 72, kwa nini msitupe accommodation? Kwa nini msitupe mahali ambapo sisi tutaenda lala, tutapumzika, mtupe chakula, mtupe mahali ambapo tutaoga? Wengine sisi ni wanawake ambao tuko na hedhi ama tuko kwenye siku zetu za period, tunataka mahali ambapo tutageuza pads zetu. Hizi ndio vitu ambao sababu alikuwa anataka kutoa. Na jibu hapa mimi nitamjibu niseme ya kwamba siku nyingi sana huwa not airport but let's say okay, let's include airport plus ile airline. Sana sana huwa inapenda sana kushughulikia yule abiria endapo kutatokea shida ambayo ile shida imesababishwa na ile airlines ama ile airport. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. In case ya kwamba unataka kutumia let's say Kenya Airways usafiri uende nchi labda let's say unataka kwenda America na Kenya Airways, afu itokee pale ya kwamba ile Kenya Airways imepata taksi fulani hivi, labda ina marekebisho fulani ile ndege inataka kufanyiwa, ama ile ndege ambayo ilikuwa inafaa we uabiri bado iko kwenye nchi nyingine inakuja, ama iko kwenye anga bado inakuja haijafika. Makosa ni ya hao ama makosa ni ya ile airlines, of which pale inapaswa sasa hiyo airlines ikupewe accommodation, ikupe chakula, ikupe labda hotel ambayo utakuwa uko vizuri kabisa ukisubiria the next flight ambayo itakuwa umecheleweshwa nayo. Lakini endapo utachelewa wewe kufika pale airport, itakuwa ni makosa yako mwenyewe, so accommodation itabidi ujishughulikie mwenyewe. Another thing ni kwamba Hino Airlines pia ikipata habari kule ambako inafaa kuenda ya kwamba haistahili kuenda, shida si airlines, shida si airline, shida ni kule ambako ni destination yako, kama ni ile airport ambayo unaenda. So automatically Hino Airlines haitahusika na kucompensate wewe ati ikupe accommodation au ikupe hoteli. They won't care because it's not their problem. So they only give you compensation ama they only help you as their abiria ama passenger kama endapo shida imetokea kwao ama airport shida. Kama last time airport ya Kenya tunasikia generator lizima na stima zikaenda, kukakuwa na dark. So meaning pale shida ni ya airport. So in case of anything happens, mtu asisafiri wakati ule, basi ile JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, inafaa kumcompensate huyu mtu ambaye alikuwa anafaa kusafiri ama kumpa accommodation ili aweze kulala na kusubiria next flight ambayo hatalipishwa hata shilingi. So I think that's how it's supposed to be. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video. So tuache sana kulaumu ino airport, tuache sana kulaumu Kenya Airways. Tuangalie tunalaumu kitu gani? Je, inastahili kulaumiwa ama tuweke lawama tu kwa sababu Kenya ni nchi ambayo imezoea kuwekewa lawama? Unajua sasa sio wenyewe Wakenya wenyewe tumezoea kuwekea lawama nchi yetu in a way that hata mgeni akija kwenye nchi anaona nikiwekea lawama hii Kenya, nikiwekea lawama hichi kitu ndani ya Kenya, hata Wakenya wenyewe pia watanisupport kwa sababu wenyewe pia wamezoea kuwekea lawama nchi yao.
Morning, peoples. I am in Nairobi, Kenyatta Airport. Found out this morning that the Heathrow Airport had a fire, or next door to it, or something like that anyway. So I'm stuck in Kenya for another day. And guess what? Because the issue is apparently with the airport and not with Kenyan Airways, they are not giving people accommodation. Isn't that just wonderful? Imagine if I didn't have people to stay with. Wow.